Naam, leo tumepata bahati ya pekee sana kuteta na Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Moshi, na ni vizuri kwa heshima akajitambulisha mwenyewe. Karibu sana Mheshimiwa Jaji.
Asante sana. Mimi naitwa Juliana Laurent Masabo, ni jaji wa Mahakama Kuu, lakini pia kwa sasa ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Moshi.
Nashukuru sana. Sasa Mheshimiwa Jaji, pengine kwa kuanza tu, kwanza hebu tuzungumzie maadhimisho ya wiki ya sheria yanayoendelea kwa hivi sasa pale kwenye viwanja vya Mahakama ya Hakimu Mkazi Moshi. Kipi ambacho unawiwa kukisema katika maadhimisho?
Katika kuadhimisha wiki ya sheria ambayo tumeizindua jana, kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Kauli mbiu yetu inakusudia nini? Kauli mbiu yetu inakusudia sasa kuwahamasisha zaidi ya wananchi ili waone umuhimu wa kutatua migogoro kwa kutumia njia za usuluhishi. Pengine utajiuliza kwa nini tunataka usuluhishi na wala sio watu kuja mahakamani. Utakumbuka mwandishi, kwamba utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi si kitu kigeni. Ni kitu ambacho kimekuweko na pengine niseme ndio asili yetu. Kwa sababu ukifuatilia sana historia utaona kuwa migogoro yote ilikuwa ikitatuliwa kwa njia ya usuluhishi katika jamii zetu. Utatuzi wa migogoro kwa njia ya mahakama ni utaratibu ambao ulikuja baadaye sana. Lakini kwa nini basi tunataka kurudi tulikotoka? Tunahamasisha kurudi tulikotoka ni kwa sababu ya faida nyingi ambazo zipo au ambazo zinapatikana katika kusuluhisha migogoro kwa njia ya usuluhishi. Nasema hivyo kwa sababu utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi unatoa fursa mbalimbali kwa wadawa. Kitu cha kwanza ambacho ni kizuri sana unaposuluhisha mgogoro kwa njia ya usuluhishi ni kwamba mara nyingi muda unaotumika ni mfupi sana ukilinganisha na ule ambao unaotumika mahakamani. Tukumbuke kwamba ipo mifumo mbalimbali katika jamii yetu. Pengine mifumo hii haiko maarufu sana, lakini ipo inafanya kazi. Labda niseme tu kwamba kuna mwaka ambao mimi nimefanya utafiti kuhusiana na usuluhishi wa migogoro kwa kutumia mifumo ya asili ya jadi. Na nilichokikuta huko, iko mifumo inafanya kazi, inafanya kazi vizuri sana. Na faida zake ni nyingi kama nilivyosema kwamba inachukua muda mfupi, wanaenda hapo, watasikiliza leo, maamuzi yatatoka leo, yamechelewa sana basi kesho. Lakini pia gharama yake si kubwa ukilinganisha na kesi iliyoko mahakamani. Mtu anapokuja mahakamani zipo gharama mbalimbali ambazo atapaswa kuzitumia. Mathalan, kuna gharama ya kufungua shauri, hiyo ni moja. Lakini ipo gharama nyingine ya kuweka wakili. Kwa mfano, mtu anapotaka apate huduma ya sheria atapaswa kumtafuta wakili, na wakili si bure, hata kuja tu mahakamani ni lazima utamlipa. Sasa unapotatua migogoro kwa njia ya usuluhishi, gharama hiyo ama inaondoka kabisa au inapungua kwa kiwango kikubwa. Lakini zaidi ya yote ni kwamba katika kutatua migogoro kwa usuluhishi haiharibu mahusiano. Katika mfumo wetu wa mahakama tuna mshindi na aliyeshindwa. Hakuna ile katikati. Tuna ama umeshinda ama umeshindwa. Na mshindi ndiye anayepata yote, aliyeshindwa anakosa kila kitu. Sasa kwenye usuluhishi kuna kupata kidogo na kupoteza kidogo. Kwa maana hiyo mahusiano yenu haya kweli. Kwa kama kulikuwa na kidonda, sasa katika dodoso hizo basi kidonda hiki linakuwa donda kubwa ambalo kuja kulitibu inakuwa ni kazi sana. Lakini kama Mmekaa mkaongea mezani, mkasuluhishana, mtaweza kufanya kazi kwa pamoja. Lakini kama mmetengeneza madonda hayo ambayo possibility ya kuyatengeneza, uwezekano wa kuyatengeneza tunapofanya kesi usikilizaji mahakamani ni kubwa sana. Hamtaweza tena kushirikiana, hamtaweza tena kuaminiana, tofauti na kama mngetatua migogoro yenu kwa njia ya usuluhishi. Na kwetu sisi mahakama pia inatusaidia sana katika kupunguza mrundikano wa mashauri, kwa sababu mashauri tunayopokea mahakamani si kidogo, ni mashauri mengi. Tunapokea mashauri kwa mwaka mzima. Tunapokea kwa mfano katika kanda yetu ya Moshi hapa, kwa maana ya Mahakama Kuu Moshi, Mahakama ya Mkoa, Mahakama ya Wilaya na mahakama za mwanzo, tunapokea mashauri yasiyopungua 4,000 kwa mwaka. Sasa idadi hiyo ni kubwa sana. Kumbe kama wananchi wangeelewa umuhimu wa kutatua migogoro yao kwa usuluhishi, tusingepata mashauri hayo mengi na tatizo la mrundikano wa mashauri mahakamani lingeondoka. Kwa upande wetu mahakama tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunapunguza mrundikano, lakini tunaamini kwamba tukitumia pia usuluhishi tatizo hilo tutalipunguza. Wananchi watatumia muda wao mwingi katika shughuli za kiuchumi na pia watatumia resources zao, mali zao katika masuala mengine ambayo ni kwa ajili ya ustawi wao, lakini pia kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi yetu.
Na pengine wadau wa mahakama wamekuwa na mchango gani katika kufikia haya malengo ya mahakama hususan kwenye utatuzi huu wa migogoro?
Asante sana. Labda nianzie na wadau. Niseme tu kwamba mahakama inao wadau wengi. Mathalan, Tume ya Usuluhishi wa Migogoro ya Kazi ambayo kama jina lake linavyoeleza ni usuluhishi. Kwa hiyo hawa wamekuwa wakifanya usuluhishi sana tu, na migogoro mingi ya kazi sheria inataka kwamba ni lazima kwanza kabla haijaenda kwenye uamuzi ianzie na usuluhishi. Lakini mabaraza yetu ya ardhi kuanzia katika ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, lakini pia hata ngazi ya wilaya, huko pia usuluhishi umekuwa ukifanyika. Sasa mwitikio wa wananchi ukoje? Naweza nikasema kwa kutumia mifumo hiyo miwili, mwitikio wa wananchi huko upo wa kuridhisha, lakini si sana, hasa katika ardhi. Na labda hapa niseme kwamba kwa sisi Moshi migogoro ya ardhi ni mingi sana, na migogoro yetu ya ardhi ya Moshi inahusisha mara nyingi ndugu, kwa namna ambavyo historia yetu Moshi ipo na namna ambavyo jamii yetu ilivyo. Kwa utakuta migogoro, anayeshtaki ni ndugu, anayeshtakiwa ni ndugu. Kwa hiyo kwa migogoro ya aina hiyo sisi tunaona kwamba ni muhimu zaidi watu wakajielekeza katika usuluhishi. Lakini tofauti na hapo, bado tunaona ile ari ya watu kuja mahakamani ni kubwa zaidi kuliko kwenye usuluhishi. Kwa hiyo kumekuwa mafanikio si sana, na ndio maana kama mahakama tumeamua sasa kwamba kwa mwaka huu tulichukue hilo katika kufanya katika kulisemea zaidi, kuelimisha zaidi na kuwarai wananchi ili waione njia ya usuluhishi kama njia bora zaidi katika utatuzi wa migogoro. Lakini pia kuna usuluhishi ambao sisi huwa tunaufanya mahakamani. Nadhani unafahamu kwamba mahakama ipo ngazi mbalimbali. Kuna mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mkoa, mahakama kuu, mahakama ya rufani. Sasa katika sheria yetu ya mwenendo wa mashauri ya madai kwa mfano, inatutaka katika kanuni ya 8 kwamba shauri linapokuja mahakamani, kabla hatujaanza usikilizaji, Na hii ni sheria ambayo inafanyiwa mabadiliko kila mara, na hivi karibuni ilifanyika mabadiliko maboresho ili kuhakikisha kwamba usuluhishi unafanyika. Kwa hivyo sheria hiyo inatutaka kwamba ninapokuwa na shauri, kabla ya kufikia usikilizwaji, basi ni lazima liende katika usuluhishi. Na tunafanyaje mahakamani? Hiyo ni kwa ngazi ya wilaya, kwa ngazi ya mkoa na ngazi ya mahakama kuu. Tunafanyaje? Ni kwamba likishafika hapo tunakaa na wadau, tunalihamisha jalada, linatoka kwa jaji au hakimu aliyepangiwa kulisikiliza, linaenda kwa msuluhishi ambaye anakuwa ni ama jaji ama hakimu. Lakini kwa hivi karibuni sheria yetu imefanyiwa marekebisho kama nilivyosema, na sasa wasuluhishi watakuwa si hao tu, kutakuwa na wasuluhishi wengine kama ambavyo watakuwa wamepewa kibali na Mheshimiwa Jaji Mkuu kufanya usuluhishi wa mashauri ambayo yako mahakamani. Kwa tumekuwa tukifanya hivyo, japokuwa mafanikio kwa kweli naweza nikasema sio sana, ni kwa sababu wadau wetu na wananchi bado wamejielekeza zaidi kwenye usuluhishi, kwenye kuendesha kesi mahakamani. Lakini kwa wale ambao wako tayari, mafanikio yamekuwa ni makubwa. Na kwa mfano tunayo kama mahakama, tunacho kituo maalum cha usuluhishi kwa ngazi ya mahakama kuu, kiko Dar es Salaam. Kwa wale wadau wanaoenda pale wakiwa na nia thabiti ya kufanya usuluhishi, na hata wanaokuja hapa kwetu na mahakama nyingine wakiwa na nia ya usuluhishi, mafanikio tunayapata. Kwa hiyo ni tulichobaki nacho ni kikubwa ni kuweza sasa kuwaelewesha wananchi ili kubadilisha mtizamo. Yaani shida kubwa tulionayo kwa sasa ni mtizamo, na tunaamini kwamba katika wiki hii ya sheria na kwa mwaka wote huu tutaendelea kufanya uhamasishaji na tunaamini itatusaidia katika kupiga hatua. Labda niseme tu pia kwa kuongeza kwamba yapo katika pamoja na marekebisho hayo ya sheria niliyoyasema kuhusiana na usuluhishi unaofanyika mahakamani, lakini pia sheria kwa sasa iko sheria ya uamuzi ambayo pamoja na mambo mengine imefanya marekebisho ambayo pia yanaleta sasa kuweka usuluhishi kuwa sehemu ya utatuzi wa migogoro. Nadhani mtakuwa mmesikia kwamba kuna orodha ya wasuluhishi ambayo imetolewa na wizara yetu mama ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo sasa wigo wa usuluhishi unapanuka na watu sasa watakuwa huru kufanya usuluhishi kwa kutumia mifumo mbalimbali kabla hata hawajaja mahakamani.
Umezungumza vizuri sana Mheshimiwa Jaji. Mi natamani kufahamu pengine kwa niaba ya wanaotusikiliza, mahakama imezingatia kwa kiwango gani utaratibu huu ili kuepuka migongano ya kisheria katika usuluhishi wa mashauri haya yanayohusu migogoro, na hii ni pengine kutokana ama kutokea kwenye kauli mbiu hii ambayo umeisema?
Tunapohamasisha usuluhishi haimaanishi kwamba tunafunga milango kwa wadawa, hapana. Mahakama ni chombo cha juu kabisa cha utoaji haki nchini. Katiba yetu ndio inasema hivyo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba vipo vyombo vingine vya utoaji haki. Kwa hiyo tunavyohamasisha usuluhishi, maana yake ni kwamba tunalenga pia kuhamasisha watu watumie vyombo hivyo, lakini si kwamba tunafunga milango yetu kama mahakama. Hapana, jukumu letu ni utoaji haki, na hilo ndio jukumu ambalo tutaendelea kulifanya. Tunafanya nini ili watu wasitumie hiyo kama loophole ya wao kukandamiza wengine? Umeeleza, umetoa mifano miwili. Nianze na huo mfano mmoja wa makosa ya jinai. Kwenye makosa ya jinai usuluhishi upo kupitia sheria nadhani sasa ni maarufu sana ya plea bargain. Imeongelewa sana na watu nadhani wanaifahamu vizuri kwa jina hilo hilo la plea bargain. Sasa ile sheria hairuhusu makosa yote kwenda kwenye plea bargain.
Yapo makosa ambayo hayaendi huko. Kwa mfano, kosa la ubakaji haliendi huko. Kosa la mauaji haliendi huko. Kwa sio kila kosa linaenda huko. Yako makosa ambayo yameainishwa kwenye sheria hiyo. Lakini kwa upande mwingine umeongelea pia migogoro inayohusu jamii. Sisi kama mahakama tumejipanga vizuri, na kama nilivyosema, mojawapo ya kitu ambacho tutakifanya sana ni utoaji wa elimu. Na katika kutoa elimu huku, siku zote tutasisitiza kwamba milango yetu kama mahakama iko wazi kuwapokea wadawa na kuwahudumia ndio wateja wetu. Kwa hiyo sio mtu achukulie loophole au ajione kwamba sasa mahakama haitaki tena kutusikiliza, inataka tusuluhishane tu, tukishindana kwenye kusuluhisha basi naishia hapo. Hapana, sio lengo letu. Lengo letu ni kwamba watu watumie usuluhishi, na inapotokea kwamba kwenye usuluhishi huko yameshindikana, waje mahakamani. Kwa hiyo hatuoni kama ni tatizo kubwa, na tutaendelea kulisemea na tutalisemea kwa nguvu zote kila tunapopata nafasi.
Okay, na kwa upande sasa wa vyombo vya uchunguzi na ofisi ya mashtaka, wao kwa namna ambavyo mnafanya nao kazi, wamekuwa na mchango gani mpaka sasa katika kutekeleza mipango na mikakati ya mahakama kufikia lengo la kusikiliza na kutolea maamuzi mashauri ambayo yapo mahakamani hivi sasa?
Wadau wetu wakubwa, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, wamekuwa na mchango mkubwa sana. Specifically niongelee hapa Moshi. Toka nimeanza kuhudumu kama jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Moshi mwezi wa 8 tu mwaka jana, tumekuwa na mikutano mingi na tumefanya majadiliano ya kutosha na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Na niseme tu kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Nimekutana na DPP hapa ofisini kwangu, nimekutana na wasaidizi wake si mara moja si mara mbili, na mashauri yote ambayo yalikuwa hayana mwelekeo mzuri, yote tuliweza kujadiliana, na yale ambayo tuliona kabisa baada ya wao kukaa na wakaona kwamba haya hayaendi kokote, waliyafanyia utaratibu ambao unapaswa katika taratibu zao za uendeshaji wa mashauri. Na pale ambapo kulikuwa na ucheleweshaji ambao hauna sababu yoyote ya msingi, mashahidi wapo, labda tu kuna sababu ndogo ndogo, yote tumejiwekea taratibu na misingi kwamba hali hiyo haitakuweko, na nikwambie tu kwamba hali hiyo haipo. Mara ya mwisho sisi watu tunafanya ukaguzi magerezani, na ni sehemu ambayo pia tunapata feedback. Mara ya mwisho tumefanya ukaguzi mwishoni mwa mwezi, actually tarehe 22 Disemba, na kwa kweli tulifarijika sana tulivyoongea na wafungwa, kwa sababu sasa wanaona kwamba kazi kubwa inafanyika na DPP na ofisi yake wamesimama katika nafasi yao kuhakikisha kwamba ucheleweshaji haupo. Na kama mahakama, katiba inatutaka kutenda haki na kutenda haki hiyo kwa wakati. Kwa hiyo kwa mipango ambayo tumejiwekea na wadau wetu wote ikiwepo ofisi ya DPP na wadau wengine, tunaamini kabisa kwamba pamoja na kwamba hatua tulioipiga kwa mwaka 2022 ni nzuri sana, tunapoenda mwaka 2023 tutakuwa na matokeo chanya zaidi. Na labda niseme tu kwamba kwetu sisi hapa Moshi hatuna mashauri mengi ya mrundikano, ni machache sana. Na mafanikio haya yote tumeyafikia si kwa sababu ya kwetu sisi peke yake mahakama, ni kwa sababu ni kutokana na ushirikiano baina yetu sisi, wadau wetu wote, wakiwepo wale taasisi za serikali kama ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, DPP, ofisi ya wakili mkuu wa serikali, lakini pia mawakili wa kujitegemea na wadawa wetu wanaofika mahakamani, ndio wamesababisha tupate kwa pamoja sisi ndio tuweze kufikia malengo hayo. Lakini labda niongeze tu pia kwamba katika taratibu zetu tunavyo vikao vya kusukuma mashauri ambavyo ni vikao huwa vinafanyika kila robo ya mwaka na au pale ambapo kila robo ya mwaka, na ikibidi tunafanya hata zaidi ya hapo, ambapo sisi wadau wote wa haki jinai tunakutana, tunajadili, tunaweka mikakati ya namna ya kushughulikia kesi za jinai zilizoko mahakamani mapema na kuhakikisha zinamalizika kwa wakati.
Mheshimiwa Jaji, tukirudi kwenye maadhimisho haya ya wiki ya sheria, kwa faida ya msikilizaji tuweze kujua kipi unaweza kutueleza juu ya ufahamu wa wananchi kuhusiana na masuala haya ya sheria.
Uelewa wa wananchi pengine sio mkubwa sana kwenye kila kitu, kwa sababu sheria ni taaluma, na wakati mwingine kwa namna sheria inavyoandikwa, pengine hata wewe mwandishi ukiisoma kuna mahali unaweza ukabaki na maswali maswali. Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba sisi kama mahakama na wadau wote wa sheria ni lazima tujikite kwenye kuelimisha wananchi wetu ili waielewe sheria, hasa zile ambazo zinagusa maisha yao ya kila siku. Ni muhimu sana kwamba tukafanya uhamasishaji wa watu ili waweze kuielewa sheria. Kama mahakama tumekuwa tukifanya, nadhani mnafahamu kwamba tunavyo vipindi mbalimbali kwenye redio, lakini pia hata kwenye TV. Kwa mfano TBC tuna kipindi ambacho nadhani kinaruka kila Jumanne, lakini ITV pia tunacho kipindi ambacho huwa kinaruka pia kila wiki. Kwa hiyo ni vipindi ambavyo tunavitumia kuwafanya wananchi sio tu waijue mahakama, lakini pia waelewe sheria kwa ujumla wake. Na sisi pia tunacho pamoja na utoaji wa elimu huo, lakini pia tunacho chama cha wanasheria wanawake cha majaji na mahakimu wanawake kinaitwa TAWJA, Tanzania Women Judges Association. Kupitia chama hiki tumekuwa ambacho kinawaleta pamoja majaji wote na mahakimu wote wanawake. Tumekuwa tukitoa elimu sana kuhusiana na masuala ya kijinsia pamoja na sheria kwa ujumla, tukishirikiana pia na wadau wetu mbalimbali kama TAWLA na wengine. Kwa hivyo tutaendelea na kulifanya jukumu hilo. Ni jukumu endelevu ambalo sio la siku moja. Yaani huwezi kusema tumeelimisha leo kwa hiyo nimemaliza. Hapana. Ni jukumu endelevu ambalo tutaendelea kulifanya, na mimi niwape rai nyie kama wadau wetu muhimu, mtusaidie katika hili. Muungane na sisi, muungane na wadau wetu katika sheria, taasisi za serikali, lakini pia mashirika binafsi, mashirika taasisi NGOs, asasi za kiraia zinafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tukiungana sisi sote kwa pamoja, tutaweza kujenga uelewa na pengine tutaweza kuisaidia jamii yetu katika kuishi kwa kufata matakwa ya sheria.
Hebu tuzungumzie yale mashauri yanayoletwa mahakamani ambayo ni pamoja na yale ya ukatili wa kijinsia. Pengine jicho la mahakama linatazama vipi matukio ya ulawiti na ubakaji ambao umekuwa ukiendelea kuripotiwa kwa kiasi kikubwa sana katika maeneo mbalimbali hapa nchini na hata hapa kwetu mkoani Kilimanjaro?
Tatizo hilo kwa kweli linatuumiza vichwa kama mahakama. Mahakama ni sehemu ya jamii. Sisi ni baba, ni mama, dada, kaka. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linatugusa moja kwa moja, na kwa kweli ni changamoto na inasikitisha sana kwamba kuona sasa, zamani ulikuwa ukisema ukatili unawaza ni wa watu wakubwa, yani ukatili labda kwenye ndoa hivyo, lakini kwa sasa unaongelea ukatili, ukiongelea ukatili kinachokuja cha kwanza ni watoto, wawe wa kike wawe wa kiume, kwamba watoto wetu sasa hawako salama tena, hawako salama kila mahali. Tunafanyaje? Kama jamii tunapaswa kujiangalia tumeangukia wapi, kwa sababu tumejikwaa wapi na wapi tumeangukia, kwa sababu ni Ni matukio ambayo kwa kweli ni tofauti kabisa na mila na desturi zetu za Kitanzania. Kwa hiyo mahakama, sisi mahakama tunafanya nini? Kama nilivyosema, ukiacha jukumu letu la msingi ambalo la kusikiliza mashauri, kutoa maamuzi, lakini tunajihusisha pia kwenye utoaji elimu. Na sisi tunaamini kwamba katika kutoa elimu ni njia ambayo ni silaha kubwa sana katika kufanya jamii ijitambue, jamii ijue wajibu wake, jamii ijue namna ya kuwalinda watoto wao, lakini na watoto pia wazijue haki zao. Watoto wetu waambiwe ukweli. Tumekuwa hatuambizani katika kwa maadili yetu hayo hayo kwamba kuna mambo mengine ni magumu sana kuyasema kukaa na mtoto, lakini sasa imefika wakati tusinyamaze tena. Kwa hiyo ndio rai yetu tunayoitoa kama mahakama kwamba sisi wadau wote tushirikishane, kwamba pamoja na kuhakikisha kwamba matukio yanapotokea yanaripotiwa, ni lazima tuihamasishe jamii kwanza kuelewa sheria imekaaje, kuelewa haki zao, kuelewa wajibu wao, lakini zaidi wajibu pia wa kuripoti matukio yanapotokea, kwa sababu kuna sehemu ya matukio yanaripotiwa, kuna sehemu mengine hayaripotiwi. Lakini si hivyo tu, wanapoyaripoti yanapoletwa mahakamani, jamii inafanyaje? Wanakuja, kwa sababu swala linapokuwa mahakamani, sisi mahakama tunaamua kulingana na ushahidi ulioko mahakamani. Kwa hiyo hata kama Ashakumsi Matusi umekutwa wewe mwandishi wa habari Bwana Makundi unabaka huko umekutwa unabaka, umekamatwa red handed, ukaletwa mahakamani, mahakama haitategemea tu ule usemi kwamba umekutwa unafanya. Ni lazima waje mashahidi mahakamani wathibitishe kwamba ni kweli umekutwa unabaka. Na ndio maana wakati mwingine jamii inakuwa haituelewi, inasema hivi, sasa huyu mtu alikamatwa anabakwa, lakini tunaona mahakama imemwachia, inasema hana hatia. Mbona hana hatia? Sasa sisi mahakamani sio kamera kwamba tunamulika huko tunamuona huyu anafanya na ndio tunamhukumu. Hapana, sisi ni ushahidi. Ushirikiano wa jamii ukoje? Wanakuja mahakamani kutoa ushahidi wao. Kwa hiyo yanapotokea matukio yaripotiwe, vyombo vya uchunguzi vifanye uchunguzi unaotakiwa na kwa weledi, lakini pia yanapofika hatua ya usikilizwaji na hata huko kwenye uchunguzi, wahusika waoneshe ushirikiano, washirikiane na vyombo vya uchunguzi, na inapofika wakati wa kutoa ushahidi waje mahakamani watoe ushahidi, wasimung'unye maneno. Sasa hapo ndo tutaenda vizuri na tutaweza kutenda haki kwa pande zote mbili.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa maelezo haya, na tunavyofika sasa ukingoni katika mazungumzo haya, natamani tusikie kutoka kwako, nini wito wa Mahakama Kuu Kanda ya Moshi kwenye maadhimisho haya ya Wiki ya Sheria mwaka huu?
Maadhimisho ya Wiki ya Sheria na Siku ya Sheria kwetu sisi mahakama ni muda ambao huashiria kuanza kwa shughuli za mahakama. Sasa wiki hii ya sheria ambayo hapa kwetu tumeizindua jana tarehe 23 na tutaenda nayo mpaka tarehe 29 na hatimaye tarehe 1 mwezi wa pili ambao tunaenda kuhitimisha sasa maadhimisho ya siku ya sheria na kuanza rasmi mwaka wa mahakama. Kwetu sisi ni muda ambao wa kujipanga kwetu sisi pamoja na wadau, na kama ilivyo kauli mbiu yetu ni kwetu sisi mahakama pamoja na wadau kujipanga zaidi katika kuhakikisha kwamba tunatatua migogoro, tunatoa kipaumbele kwa utatuzi wa migogoro kwa njia Ya usuluhishi. Sasa nitoe rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro kufika katika mabanda yetu ambayo yapo katika viwanja vya mahakama ya hakimu mkazi, au kwa urahisi tunaseme mahakama ya mkoa wa Moshi, ambapo ndipo ilipo mahakama ya mwanzo ya Moshi na ndio ilipo mahakama ya wilaya ya Moshi. Kwenye mabanda humo inatolewa elimu katika mabanda hayo ambayo tunatoa elimu sisi mahakama, lakini pamoja na wadau wetu wote. Kwa hiyo wananchi wakifika huko kwenye mabanda hayo watapata elimu sio tu juu ya usuluhishi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, lakini pia watapata elimu ya sheria kwa ujumla na huduma ambazo sisi mahakama tunazitoa. Tunayo migogoro mingi sana kama nilivyosema, migogoro ya ardhi na migogoro mingine na kesi nyingine nyingi kwa hapa Moshi. Kwa mimi natarajia kwamba wananchi wote wa Moshi wataitumia fursa hii adhimu ambayo inakuja mara moja tu kwa mwaka. Wataitumia vizuri kwa kufika katika mabanda yetu, na kama mtakumbuka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye alikuwa ni mgeni wetu rasmi kwenye maadhimisho aliwarai sana, na mimi nawarai sana wananchi wa mkoa wa Moshi, wa mkoa wa Kilimanjaro na wananchi wa wilaya Moshi kwamba tufike katika mabanda yetu ili tuweze kupata huduma hizo. Na niseme tu kwamba huduma tunazozitoa hapa na maadhimisho ya wiki hii ya sheria hayafanyiki hapa Moshi tu, yanafanyika katika wilaya zetu zote. Kwa hiyo ukienda Rombo, walioko Rombo afike Rombo, walioko Same, Mwanga, Siha, Hai watapata huduma ambazo zinatolewa na watumishi wetu pamoja na wadau wetu. Kwa hiyo si lazima mtu atoke huko aliko, atoke Usangi kuja kupata elimu huku Moshi. Anaweza kuipata huko huko Mwanga au mahali pengine ambapo yupo. Kwa hiyo wananchi tusiache hii fursa ikatupita. Tuitumie, itatusaidia sana katika kupata majibu mbalimbali ya maswali yetu kuhusiana na kazi za mahakama na huduma za mahakama na mambo mbalimbali ya sheria na namna bora ya usuluhishi, ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi. Na mwisho kabisa niwaombe kupitia kipindi hiki, niwaombe na niwaalike wananchi wafike kwa wingi katika siku ya sheria ambayo ndio kilele cha maadhimisho haya ambayo itafanyika tarehe 1 mwezi wa pili 2023 na itafanyika hapa hapa katika viwanja vya Mahakama Kuu kuanzia asubuhi.
Asante sana Mheshimiwa Jaji, na tunachukua nafasi hii adhimu sana ya kukushukuru wewe kwa kuweza kutupa ushirikiano mkubwa sana katika mahojiano haya ambayo tumeweza kufanya kati yako wewe pamoja nasi.
Asante sana, nashukuru.